Jicho la nyama, nyinyi mnaenda hamwezi kujua hapa kuna nini.
Maana kuna zile story, mara mtu anakuambia oh, mara nimemwona mtu anauza mandazi kwa kimkono cha mtu, mara sijui anapakua ubwabwa, sio mwiko ni kichwa cha mtu, au si mara au kuna mtoto kakaa pale. Hizo ni zinakuwa story za kweli au ni uongo?
Uwezekano wa kwenda kuzika kitu kingine tofauti na marehemu upo, lakini uwezekano wa marehemu kufufuka kuja kuendeleza tena maisha yaliyobakia haupo.
Lakini nyota yako inatumika kwa mtu mwingine. Na itakuwaje? Yani mimi mwenyewe kama labda nyota yangu nikijua imechukuliwa, kurudisha mpaka niende kwenye mambo ya imani au mpaka inakuwaje ile nyota iweze kurudi? Na ikirudi kwangu yule mtu ambaye anaitumia inakuwaje?
Lakini kuna msukule mwingine ambao watu hawafahamu
Ambapo ni yani hapo ulimi haukatwi sasa.
bado hapo.
Yes, mtazamaji, mambo vipi leo bana, ni siku nyingine tena na leo nimekutana na mtaalamu wangu kama kawaida. Nikaona nimuulize swali moja ambalo sasa watu wengi sana mtaani wamechanganyikiwa nalo. Tumesikia stori nyingi za watu wanaokufa na kufufuka baada ya muda mrefu, wengine baada ya muda mfupi. Nikaona sio mbaya nikamtafuta mtaalamu ananiambia, je, ni kweli kwamba kuna mtu anayekufa na kufufuka? Sasa hapa atanijibu maswali yote ambayo pia na wewe ulikuwa unayajua kichwani mwako au ulikuwa unajiuliza. Kitu cha kuzingatia cha kwanza ni kimoja tu, ni cha uweze kusubscribe katika channel hii ndio utaweza kupata video zote kila siku zinazopostiwa mahali hapa. Basi tuende kwenye hili swali la leo kwamba je, inakuwaje mtu anafufuka au ni kweli kwanza mtu anafufuka au inakuwaje? Tuelezee hapo.
Misingi ya kufa na kufufuka ipo, lakini tofauti na watu ambayo wanavyoelezea na watu wanavyoelewa. Lakini misingi ya kufa na kufufuka ipo, lakini imekuwa kuna utofauti kidogo watu wanavyolipokea hili swala. Kimfano, ikatokea umeuliwa kiuchawi. Baada ya kufa pale kuna taratibu huwa zinapita ya kuhakikisha huyu mtu amekufa kweli. Kama mtaalamu akaja akajiridhisha huyu mtu amekufa kweli.
Mtaalamu maana yake ni daktari au mtaalamu unamaanisha mtaalamu gani?
Tunazungumzia mtaalamu ni mtaalamu wa Kiswahili, mtaalamu wa uganga, kwa sababu sisi tunasema huyu mtu hajauliwa. Yaani kwenye macho ya kawaida, kwenye macho ya nyama tunaona mtu amekufa, lakini wachawi wao wamemzimisha, wanataka kumfanyia shughuli zao. Sasa kabla ya kuzikwa, kabla ya shughuli zingine, kwa sababu kabla ya kuzikwa kuna baada ya kufa binadamu kuna shughuli zinaendelea za maandalizi ya marehemu, maiti inafanyiwa, kuna maandalizi ya maziko yanafanyiwa pale. Sasa pale kwenye maandalizi ndio kuna ukaguzi wa kutambua huyu mtu amekufa kimazingara au amekufa kweli, amefariki. Kwa maana mtaalamu atathibitisha huyu mtu hajafa, anatakiwa afanyiwe makafara au afanyiwe madawa, huyu mtu arudishwe aendelee kuishi, au huyu mtu amekufa moja kwa moja, ni maandalizi ya maziko yafanyike, huyu mtu akazikwe.
Sasa kuna ile mtu amekufa, amezikwa, unaweza kusikia labda akaonekana mtaani au karudi nyumbani. Japo mimi sijui kama ni inakuwa ni ukweli, maana mtu anapokufa mkaaga, mkamzika, mkamfukia kila kitu, afu ngoja kusikia tena yuko hai baada ya muda au ameonekana sehemu fulani, inakuwa ni ukweli au kuna au ni ujanja ujanja mwingi?
Kama imetokea amekufa, amezikwa,
Na imethibitishwa kwamba ni yeye kweli.
imethibitishwa kweli yeye amekufa, amezikwa, uwezekano wa kuonekana kwa baadaye upo, lakini sio wa kuishi, kwa sababu kama alikufa kimazingira, wenyewe wanasema inabakia kopi yake, ambaye eza bwana mtangazaji wewe utamuona wewe tu, alafu baadaye utasema jamani fulani mimi mbona nimemuona, au kesho akatokea na mtu mwingine akamwona naye fulani vile vile, lakini mbona hata mimi fulani nimemuona, lakini sio arudi tena duniani, akarudi kwenye makazi eza makazi yake yale yale, akaendesha shughuli zake zile za kidunia, sio kweli. Ule unakuwa kama mzimu wake, utatembea na ule mzimu utatembea kwa muda, baadaye nao utatoweka.
Unatowekea wapi?
Utatoweka kulingana na aina ya kifo chake, makusudio waliyemuua. Baadaye baada ya kukamilisha mambo yao, ule mzimu nao vile vile utatoweka.
Kwa hiyo inawezekana labda mtu amekufa kabla hamjamzika, kama alikuwa hajafa ni Mungu hajamchukua kweli, mkaza mkamrudisha, yaani anaweza akarudi kabla ya kuzikwa.
Kabla ya kuzikwa. Kabla ya kuzikwa inawezekana, kwa sababu sisi wenyewe tulishawahi kufanya hivyo. Mtu alikufa, Lakini ndugu hawakuamini, kukatokea na minong'ono, huyu mtu haja. Wakatutafuta kama wataalamu, tukaenda tukathibitisha kweli huyu mtu asizikwe, huyu mtu hajafa. Tukafanya madawa yetu, tukafanya mauganga yetu, akarudi kwenye hali ya ugonjwa, tiba zikaendelea. Na bahati mbaya walikuwa tayari baadhi ya vitu wameshamfanyia, kwa sababu wale kitu cha kwanza baada ya kukuzimisha na kukata ulimi, kwa sababu ulimi ndio unafanya maneno uongee. Kwa maana hiyo tukamrudisha, lakini tukawaambia huyu hana uwezo tena wa kustruggle kama binadamu wa kawaida, ingawa atakuwepo. Sasa sisi tukawa naye kwetu kwenye hali ya kawaida, tukawa tunatembea naye, akawa kama mganga. Sasa tukawa naye
Kwani na maana ukisema ulimi unakatwa, kwani mtu kushindwa kuongea ndio kwamba hawezi kufanya kitu chochote, labda kutembea au kusalimia watu hata kwa matendo? Yaani ulimi, kwa nini ulimi ukatwe tu afu mtu ashindwe kufanya chochote?
Wakikukata ulimi, ulimi ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza wanakupumbaza akili tayari, unakuwa sio nguvu kazi, unakuwa sio mwenye akili zako timamu kupangilia mambo yako. Wanaita zezeta. Ndio maana utasikia wewe unakuwa zezeta, yani akili zako tayari zimezubaa.
Zimezubaa maana.
Hatua ya kwanza hiyo. Lakini hatua ya pili sasa, kama umezubaa unaweza ukapiga piga kelele, ndo anakukata na ncha ya ulimi. Kama ndugu wakikuacha ndo anakuzimisha kabisa na shughuli nyingine zinaendelea.
Kwa hiyo mtu akishazikwa kawaida kurudi, kama mlihakikisha kwamba mmemzika yeye, au watu tunaosikia kwamba huyu mtu alikufa muda miaka 5 iliyopita akazikwa hapo, inakuwa muda hawakuzika mtu kweli, anayekuja kuonekana anakuwa ni mwingine, au inakuwa ile aliyezikwa anakuwa sio, au mtu alipotea tu lakini akaja kurudi, lakini ikasemekana labda alikufa labda kwenye ajali huyo mtu, labda alikufa mtu ambaye sio ambao walidhania, walizika mtu ambaye sio ambao walidhania.
Mimi nadhani ndugu mtangazaji nimekwambia, na tafuta Tanzania, tafuta East Africa, tafuta duniani kote, unaambie mtu aliyeishi kimfano miaka 30 akafa miaka 5, alafu baada ya miaka 5 akarudi leo hii ukasema ndio huyu, utafuta huyo mtu. Hawezi kupata.
Sija kusikia, lakini kwenye vyombo vingine vya habari naonaga au kwenye mitandao na huyu mtu alikufa bana, ni ukweli kwamba ndio yeye alikufa na karudi. Japo mimi story kama hizo nishakutana nazo, lakini zimeshaanza kuja kugundua ni utapeli ulifanyika. Japo watu wengine kuna ile mtu anakuambia sasa kwamba yeye ni live, yani ni serious, huyo mtu alikufa na akaonekana leo na ashazikwa na alizikwa hapa kwenye kaburi lake. Japo unakuta habari kama zile haziendelei ili ujue kama ni ukweli au ni uongo. Kama walifanya mara watachimba kaburi, yani hautasikia ile habari tena ya kuchimba kaburi, yani vitu ambavyo vinapotea juu kwa juu. Kwa inakuwa ni ngumu kupata jibu la moja kwa moja.
Ndio maana kama nilivyosema, uwezekano wa kwenda kuzika kitu kingine tofauti na marehemu upo, lakini uwezekano wa marehemu kufufuka kuja kuendeleza tena maisha yaliyobakia haupo. Isipokuwa ukipotea hata miaka 10 unaweza, kama hawajakuzika, wamekuhifadhi aidha kwenye miti au baharini au wapi, wachawi wamekufanya msukule, una uwezo ukatolewa kwa ushahidi ukaonekana. Lakini ndio swala nilikwambia lile lile, ukawa una matatizo ya kiakili, ukaongei, ukiongea na matatizo ya kiakili ukawa tu hivyo.
Kwa mfano nimepotea
Huyo hajazikwa, ni msukule ambaye ametolewa.
labda mfano nimepotea nyumbani leo, sijaonekana muda miaka 3. Afu nikaja nikaonekana baadaye, nitajua kwamba nilikokuwa ni wapi, yani mwenyewe nitaweza kueleza kwamba nilikuwa sehemu fulani au nilikuwa nafanya kitu fulani. Labda nilipotea nikachukua muda na wachawi. Naweza nikawa na zile kumbukumbu za nyuma nilipokuwa.
Kama umepotea miaka 3 alafu umerudishwa na mganga, ukirudi mwenyewe huwezi kuwa na kumbukumbu hizo, kwa sababu wao ndio wanakufanya wewe urudi, kwa maana tayari kuna vitu
Nimerudi tu mwenyewe. Wana format kwenye ubongo.
kuna vitu usiweze kuiambia jamii. Isipokuwa kama umerudishwa na mganga, pasa kuna nguvu ya ushindani kati ya waliokuchukua na mganga, pale kuna uwezekano baadhi ya vitu ukavikumbuka na mganga akurudishia kumbukumbu, ukawasimulia watu, au mganga yeye akawa anasimulia huyu alikuwa anafanya hivi anafanya hivi, na mwenyewe kukumbuka kweli ndio kweli hicho nilikuwa huko niliko nilikuwa nafanya.
Kwani mara nyingi huwa mtu akichukuliwa anaenda kufanya kazi gani? Au anaenda kufanya kazi kama kazi au anaenda kufanya nini? Maana kila shamba unaloona unakuta kuna watu wanalima, kila duka unaloona kuna watu wanauza. Ni kazi gani sana mtu anaenda kufanya?
Tunapozungumza swala la msukule, tunazungumza hayo, unamchukua mtu kwenye familia yako. Kwanza hili swala linahusiana na ndugu, ni ndugu wa karibu sana. Yaani unamchukua mtu mwenye nyota kali Unaichukua nyota yake unaendeshea mambo yako wewe, kama ya kibiashara, kama ya kiumaarufu, kama ya nini, yale mambo yako ya kibiashara au ya kimaarufu. Sasa unamchukua yule nyota yake, alafu sasa ukimuua na nyota yake, manake kwa sababu binadamu akifa na nyota imekufa, anatakiwa aendelee kuwepo, lakini asiwe nguvu kazi.
Leo unakupa, lakini ukifanya mambo hayaendi kwa kifupi. Lakini nyota yako inatumika kwa mtu mwingine. Na itakuwaje? Yani mimi mwenyewe kama labda nyota yangu nikijua imechukuliwa, kurudisha mpaka niende kwenye mambo ya imani au mpaka inakuwaje ile nyota iweze kurudi? Na ikirudi kwangu yule mtu ambaye anaitumia inakuwaje?
Sasa ndio maana nimesema hilo swala ni la kifamilia. Hilo swala ni la kifamilia. Sasa either baba anaweza kumtoa msukule mwanawe au mtoto anaweza akamtoa msukule baba, kulingana nani ni mhitaji wa mali ya haraka hapo, ni baba, mama au mtoto. Sasa ukishachukuliwa ukawa kama msukule, wakati mwingine msukule kuna aina mbili. Kuna msukule watu wanayefahamu pale kuna fulani yupo pale anaumwa miaka yote, wapo pale wanamfuga. Lakini kuna msukule mwingine ambao watu hawafahamu, wanasema huyu mtu alishapoteaga, mwanae fulani alishapoteaga. Sio alishakufa tukazika. Naomba hapo tuweke sawa kidogo, hapo ndo kuna utofauti hapo. Sio alishakufa tukaweka matanga, tukafunga maturubai, tukazika. Sio. Maana yake alipotea. Hapo kuna uwezekano.
Na kuna pia kupotea na kutoonekana. Maana kupotea ni mtu ambaye aliyesafiri akapotea, hajawahi kuonekana. Labda anaweza kama labda yuko ndani, hakupotea lakini yuko ndani. Maana yake hajawahi kuonekana au kafichwa mahali, si ndio maana yake?
Sasa kwenye kupotea ukisema yupo ndani tu kwa muda wote, kwa sababu familia zinajulikana watu watatu. Leo kuna siku ya nne fulani mwanae mmoja haonekani, afu mwenyewe kakaa tu, atoe taarifa kwa mjumbe, atoe taarifa polisi. Ina maana mtumiwa namba moja utaanza kuwa wewe, maana serikali itakusumbua. Maana lazima kutengenezeke mazingira ya kuwaaminisha watu kwanza kuwa huyu mtu hayupo na familia, amepotea.
Alienda mjini akapotea.
Alienda polini akapotea. Alienda kutafuta kuni akapotea. Alienda kuvua samaki mabwawani akapotea. Sio alitumwa sio nini akapotea. Watu wakajilizisha.
Kwa hiyo hapo ni kwamba anachukuliwa kweli katika ile mazingira ya kupotea, anachukuliwa na anaenda kufichwa mahali fulani ambapo ni yaani hapo ulimi haukatwi sasa.
Yeah. Bado hapo ulimi unakata baada ya watu kutulia, mtu kapotea, amejiridhisha, sasa hivi watu wametulia, sasa ndo kule wanakurudisha kama msukule, ndo unakabidhiwa kule. Sasa wewe ndo unakabidhiwa, anavuliwa nyota, akishavuliwa nyota yule anabaki tu mtu nusu mtu nusu sio mtu. Sasa unaambia huyu kamweke ndani, kama dukani unaweka dukani. Sasa mkija mtaalamu dukani kwako anajua hapa kuna mandondocha, kuna masukule mawili, lakini kwenye jicho la nyama nyinyi mnaenda hamwezi kujua hapa kuna nini.
Maana kuna zile story, mara mtu anakuambia oh, mara nimemwona mtu anauza mandazi kwa kimkono cha mtu, mara sijui anapakua ubwabwa, sio mwiko ni kichwa cha mtu, au si mara kuna mtoto kakaa pale. Hizo ni zinakuwa story za kweli au ni uongo?
Hizo story ili uone unatokea lazima na wewe una utaalamu. Kwenye jicho la nyama huwezi kuona, sio kweli. Lazima uwe na utaalamu. Kama hivyo vitu ndivyo utaviona.